To be in His presence.
Tuwa katika uwepo wake.
Anything. Come and experience the power of God for your financial, spiritual, and health breakthrough. We are located at Zinje Ward, Kwapinda area, and we have got transport which is free every Sunday from 8 a.m. And you can catch our transport from Machinga Complex area to Zuzu. It is free. Go and return. For more information, please call us +255 758 531973. Niguse, niguse, nigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Baba yangu. Hebu inua mikono yako juu, mwambie Baba niguse. Say Lord, touch me tonight. Katika jina la Yesu. Mwambie Baba niguse. Baba gusa maisha yangu katika jina la Yesu. Rabo semekari robosha. Ah, Baba yangu we, gusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba, tunakushukuru jioni leo. Asante kwa uwepo wako na neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi tangu asubuhi. Umetulinda katika kazi zetu, umetulinda katika biashara, katika mashamba, umetulinda na familia zetu Bwana. Leo tumekuja mbele za uso wako tukiwa salama. Tunalibariki jina lako. Na saa hii Bwana, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, ukanene katikati yetu Bwana. Tumeandalia meza mbele yetu, umetuandalia Bwana. Tunaomba mkono wako Baba ukapate kuiponya na kuponya maisha yetu. Anza nasi kipindi hiki Roho Mtakatifu, kanene katikati yetu, ukatusaidie katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Naomba tuketi tafadhali. Please let's have our seats. Namshukuru Mungu kwamba leo kwa mara ya kwanza tuna mgeni kutoka nje. Ina maana kanisa linazidi kusonga mbele. Naomba Potiphar aweze kupita, Dr. Potiphar apite mbele kwa ajili ya kusaidia utafsiri. Nahitaji naye pia apate faida. So we have someone to interpret for us so that together the message can be clear to you. Next time we'll give you a chance. Maybe you talk to us. God bless you. Yeah.
Wakati mwingine basi ataongea kama na kanisa.
So tonight we thank God
Jioni ya leo tunamshukuru Mungu
that by His mercy and grace, He has given us opportunity to be in His presence.
kwa huruma zake na neema ametupa nafasi tuwa katika uwepo wake.
Anything God does to your life, never take for granted.
Kitu chochote ambacho Mungu anafanya maisha yako usije ukaichukulia rahisi.
Take it seriously.
Hebu chukulia serious.
Somebody in the afternoon has gone away.
Katika hii jioni kuna mwingine ameondoka, kuna mwingine amepata matatizo.
Somebody has got some other problems. It's by His mercy that we are safe, we are secure, and we are protected.
Ni kwa huruma zake tu, kwa sababu tuko salama, tuko tumelindwa na tumelindwa na Mungu, na tunampa Mungu utukufu katika jina la Yesu.
And we give God glory in Jesus' name. So tonight, as we started our subject this month,
Katika jioni ya leo, kama tunavyoanza somo letu
we are talking about this month, the whole month we are talking about
katika huu mwezi, tunachokiongelea
as a man thinketh, so he is.
kama mtu anavyofikiria ndivyo alivyo.
The book of Proverbs chapter 23, verse 7 put it very clear.
Katika kitabu cha Mithali, katika kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7,
As a man thinketh in his heart,
kama jinsi mtu anavyofikiria moyoni mwake ndivyo alivyo, sio nje.
so he is. Not outside. The outside is very lying.
Katika nje inadanganya,
It cannot tell who he is a person.
haiwezi kukwambia huyu ni nani.
Everyone who is here tonight,
Kama kila mmoja alivyo hapa, hatujui unafikiria nini, hajui anafikiria nini wala matokeo, lakini Mungu anaangalia moyoni, haangalii nje.
I don't know what is he thinking. I don't know what is in his heart. But God looks in the heart. He don't look outside. Somebody might be smiling, but in reality is crying in the heart.
Mtu anaweza kaa anatabasamu, lakini ndani yake analia.
Somebody might be talking, but is very quiet in the heart.
Mtu anaweza kaa anaongea, lakini ni Ametulia sana ndani ya moyo.
So what matters is not the outside.
Kinachojiri sio nje.
That's why as Christians, we are supposed to be careful, because outside does not tell the truth.
Na ndio maana Wakristo na tunatakiwa kuwa makini, kwa sababu nje haituambii ukweli.
Maybe a good example to tell about this is a very beautiful woman
Hebu tutoe mfano mzuri katika hili. Ni msichana mzuri au mvulana mzuri katika nje,
or a very handsome man. Externally, you may think that is very good person to be a husband or wife.
na katika nje unaweza ukahisi kama ni mke au mume, lakini naweza nikakwambia, na tumeona sasa na baadaye
But I can assure you, we have seen now and then might be a nightmare wife or a nightmare husband.
inaweza ikawa kuja kuwa miujiza.
So it's important to consider what the heart thinks.
Ni muhimu kuangalia moyo unafikiria nini.
So as we go through this subject, our aim is to know what really dwells in the heart.
Katika tunaenda somo hili, katika lengo hili ni kujua nini ambacho kinaendelea katika moyo wa mtu.
The Bible makes us to understand that God searches the heart.
Biblia inataka tuelewe, Mungu anatafuta moyo wa mtu.
God does not look outside.
Mungu haangalii nje.
That's why promotion does not come from north or south,
Na ndio maana kupandishwa cheo hakuji kutoka kusini wala kaskazini, inatoka katika Mwenyezi Mungu.
but it comes from the Lord. So tonight again, our main subject will be again dwelling on as a man thinketh,
Katika jioni ya leo pia somo letu kuu tutakuwa tunapitia katika jinsi mtu afikiriavyo
so he is in his heart.
ndivyo halimo moyoni mwake.
Now, our main subject will be studying a man
Sasa somo letu kuu tutakuwa tunamzungumzia mtu
who was at the pool of Bethesda.
ambaye alikuwa katika maji ya fedha,
Bethesda. Bethesda.
Bethesda.
And this will give us a picture of what in the heart of the man.
Na hii itatupa picha
Of what is in the heart of man.
nini kiko ndani ya moyo wa mtu.
So please open with me
Please fungua kitabu na mimi,
in the book of Mark,
kitabu cha Marko ukurasa wa 10 mstari,
chapter 10, verse, or let's leave Mark, let's go to the book of John, because the same story is told in John.
kitabu cha Yohana,
I think better to explain there. John chapter 5,
kitabu cha Yohana sura ya 5
verse 1 to 17.
mstari wa kwanza mpaka.
Please listen carefully, and if you've got a Bible, follow me.
Sikiliza kwa makini, na kama una Biblia hakikisha unafuatisha,
It's a very good story, but it was a reality by then.
na ni uhalisia kwa sasa.
So I'll start from verse 1
Tutaanzia verse namba 1
and we'll go through to verse 17.
mpaka mstari wa 17.
The Bible says,
Biblia inasema,
so I'll go to my English version. So may use this Bible, please, for purpose. So there on the book of John, chapter 5, verse 1 to 17. I'll read in Jesus' name.
atasoma katika jina la Yesu Kristo.
The Bible says, after this there was a feast of Jews, and Jesus went up to Jerusalem.
Biblia inasema, baada ya hao palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Now there is at Jerusalem by the sheep market pool, which is called in Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
In this lay great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu, viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke.
For an angel went down at certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
And a certain man was there, which had infirmity 38 years.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
And when Jesus saw him lie and knew that he has been now a long time in this case, he said unto him,
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man When the water is troubled to put me into the pool, but while I'm coming, another steppeth down before me. Verse 7, please.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanayotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Jesus said unto him,
Yesu akamwambia,
Raise, take up the bed and walk.
simama, jitwike godoro lako na uende.
And immediately the man was made whole,
Mara yule mtu akawa mzima,
and took up his bed and walked.
akajitwika godoro lake na akaenda.
And the same day was Sabbath.
Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato.
The Jews therefore said unto him that was cured,
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
It is Sabbath day. It's not lawful for you to carry thy bed. He answered them, He that made me whole, they said unto me, Take up thy bed and walk.
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako na uende.
Then asked they him, What man is that which say unto thee, Take up thy bed and walk?
Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?
And it that was healed wist not who it is, for Jesus had conveyed himself away, a multitude being in that place.
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Afterward, Jesus findeth him in the temple,
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, behold, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, sije likakupata jambo lililo baya zaidi.
and said unto him, Behold, thou art been made whole. Sin no more, lest the worst thing come unto thee. The man departed and told the Jews that it was Jesus which had made him whole.
Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
And therefore did the Jews persecute Jesus
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu,
and sought to slay him,
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato,
because he had done this on the Sabbath day.
kwa sababu ametenda hayo siku ya Sabato.
Hallelujah. So this is a good subject for us to understand. Our main subject of as a man thinketh, so is in his heart.
Kama jinsi mtu anavyofikiria hivyo ndivyo alivyo.
Hallelujah. Amen. And we can see some few things in this.
Na tutaenda kuangalia mistari baadhi.
First of all, that place there was a door.
Mwanzo kabisa, ile sehemu ilikuwa na mlango.
Second one,
Mara ya pili,
the door was next to the pool of water.
mlango ulikuwa karibu na maji.
Third thing, we see that there were so many sick people.
Kitu cha tatu, kulikuwa na watu wengi wagonjwa.
And remember, this was just physical sickness.
Na kumbuka, hii ilikuwa tu ni ugonjwa ule wa mwili, lakini hatujui ni kiasi gani magonjwa ya roho au magonjwa ya akili.
But we don't know how many spiritual sickness were there, including the mental health. Now we don't know why Jesus decided to go to only one person.
Hatujui kwa nini Yesu aliamua kumponya mtu mmoja, na hilo ni swali ambalo Mungu peke yake anajua.
That's a question which only God knows. But what is happening?
Lakini nini kilitokea?
Jesus saw only one person out of all those sick people.
Yesu alimwona mtu mmoja tu katika wote wale, lakini kila wakati tunaweza tukaona
But every time we can speculate that maybe he saw the faith in that man.
kwamba aliona labda imani katika yule mtu,
But unfortunately, the Bible makes us to understand
lakini Biblia inataka kutuelewe,
that that man never even knew who Jesus was.
yaani yule mtu hata alikuwa hajui Yesu ni nani.
And this is putting a grip to the people
Na hii inamaanisha kitu kwa watu
who say that you must have faith so that God can do miracle in your life.
kwamba lazima tuwe na imani ili Yesu afanye miujiza kwetu.
Has no relationship.
Havina uhusiano.
There are some things which are very secret of God himself.
Kuna asili ambayo iko ndani ya Mungu peke yake.
What kind of faith did Lazarus in the tomb have?
Yaani Lazaro alikuwa na imani gani katika kaburi lake?
So God works in those mysterious ways
Mungu anafanya kazi katika njia za ajabu.
and intervenes into process and action of man.
Anafanya kuliko vile wanadamu wanavyofikiria.
So what we see, Jesus saw one sick person.
Kwa vile tunavyoona, Mungu anaona kwamba alimuona mgonjwa mmoja,
This man has been there for 38 years.
na huyo mtu alikuwa katika muda wa miaka 30.
I don't know how many years has been there for your problem.
Hatujui ni jinsi gani au matatizo gani yamekuwa nayo kwa muda mgani.
38 years.
Miaka 30 alikuwa amekaa tu, alikuwa ni kilema.
He's just sitting there, crippled. If we can look in a better way of human life,
Ili ukiangalia katika njia nzuri ya maisha ya mtu,
we may say that the sickness even increased more.
unaweza ukasema kwamba ugonjwa ungeongezeka,
But now what we see, Lord Jesus met his pride.
lakini angalia tunachoona. Lakini Mungu akamponya.
The Bible does not tell us
Biblia haituambii
whether that man prayed at night.
kwamba yule mtu alikuwa anaomba usiku.
This is the reason we need to annul the fact
Kwa hiyo ni sababu tunabidi tujue ukweli
that someone says, you need to pray hard so that things can happen.
kwamba inahitajika uombe sana ili vitu vitokee.
It's also a lie.
Ni uongo.
It's important to pray, but God is the one who answers
Ni muhimu kuomba, lakini Mungu ni mmoja,
according to his mission and plan upon human life.
kwamba kupitia neno lake na mpango wake, yeye ndiyo mwenye hukumu na ndiyo hukumu ya kila kitu.
God is a judge and is a master of everything. Now, what I was also marveled when I was reading this verse.
Nilikuwa nashangazwa nilipokuwa nasoma hii mistari.
How did Jesus knew that this man stayed for a long time in that place?
Yaani Yesu aliwezaje kujua huyu mtu amekaa kwa muda mrefu na tatizo?
But wonderful thing, another thing which is very, very interesting.
Yaani kitu cha kufurahisha.
Why did he approach only that man?
Kwa nini alimfuata tu yeye?
Now, what you can see, when Jesus met that man,
Tunachokiona kwamba Yesu alipoonana na yule mtu alimuuliza tu swali moja, unahitaji nini?
he asked him one question. What do you want? Do you want me to heal you?
Unahitaji kuponywa?
Now, tonight, Jesus is asking you the same question.
Na leo Yesu anakuuliza swali hilo hilo.
You might have a lot of problems.
Unaweza kuwa una matatizo mengi, una mambo mengi kweli, na umekuja leo kanisani na unahitaji Mungu akupe majibu, na Mungu yuko hapa.
You may have a lot of issues. And you've come to the church tonight. You want God to give you answers. Now, Jesus is here. Today we have got a Lord's table.
Na leo tumekutana na vitu vingi na tumepata meza ya Bwana pamoja.
We have got a Holy Communion together. We are meeting Jesus in person.
Tunakutana na Yesu kwa uso kwa uso.
So automatically, what is your desire tonight?
Kwa hiyo moja kwa moja, yani leo matamanio yako, kama Yesu atakuuliza swali lile lile,
If Jesus asks you the same question, as you are going to eat the Holy Communion tonight,
na tunapoenda kula meza ya Bwana leo, tunahitaji ukafanye Mungu.
what do you want me to do for you? Now, I'm wondering one thing.
Na ninashangazwa na jambo fulani,
This man was having some problem in his heart.
alikuwa na tatizo katika moyo wake,
Because the way he answered,
kwa sababu jinsi alivyojibu,
instead of saying, yes, I want to be healed,
badala ya kusema ndiyo nataka kuponywa, angalia kwa makini,
look at it carefully. Instead of saying, oh Lord, I want to get healed. I want to get my business. I want to get to preach the gospel.
Yesu, nataka nipone, nataka ni kitu hichi kitokee.
I want this to happen. This man was having some troubles and problems
Huyu alikuwa na matatizo mengine katika moyo wake.
in his heart. Externally, you may see want to get healed.
Katika nje unaweza ukahitaji kuona anahitaji kuponywa,
But internally, he started explaining his past history.
lakini ndani yake anaelezea matatizo yake yaliyopita.
This has happened even to me several times.
Na hii inatokea hata kwangu mara nyingi.
Someone you may call him to come and pray for them in the front of church.
Yaani watu unaweza kawaita kuomba
And then you pray and release the power of God.
na unaomba na kuomba nguvu ya Mungu, na unaona Mungu amewaponya.
And you see God has healed them. Then when you go and talk to them,
Na wewe ukienda kuongea nao,
a person, instead of looking on the healing,
badala ya mtu kuangalia katika uponyaji,
start telling you the true story which have passed of his life.
anaanza kukuambia stori za maisha yake.
So instead, the disease took me at night, I can't sleep, I can't eat, I can't do this, I can't do that.
Anaanza kusema ugonjwa umenifanya nisifanye hiki, nisifanye hiki, mara watoto wangu.
You know, there is no problem, my children, my wife. Why?
Kwa nini?
Your heart should be pure.
Moyo wako unatakiwa kuwa msafi.
The Bible says your answer should be yes or no.
Biblia inasema jibu lako linatakiwa kuwa ndio au hapana.
You know, when God visited Solomon,
Unajua kama Yesu alivyomtembelea Sulemani,
he asked him one question.
Sulemani alimuuliza swali moja,
What do you want me to do for you?
unataka mimi nifanye nini?
What do you want to get in this life?
Unataka nini kwenye haya maisha?
Solomon never missed the word.
Sulemani hakukosea,
He said, I want just the wisdom to rule over these people.
akasema nahitaji tu hekima kuongoza hawa watu, wala sihitaji kingine chochote.
Nothing more, nothing less. Now, I'm asking tonight, if Jesus tonight say, all right, I'm here tonight, and which is the fact, my son, you have come from your home, and here you are, you have come to worship me.
Na mimi nakuuliza leo, kama Yesu atakuuliza jioni ya leo, na katika uhakika mtoto wangu, na hapa uko kanisani, umekuja kuniabudu, unataka nini nikufanyie mwanangu?
What do you want me to do for you? I can assure you, it will depend what is in your heart.
Na kuhakikishia inategemea na nini kiko moyoni mwako.
Some people say, I want money.
Kuna watu watasema nataka hela,
Some people say, I want to cook and chips.
kuna watu watasema wanataka kula chips.
Some people say, I want a wife or a husband.
Some people will say wanahitaji mume na mke,
So the heart will tell what is there.
na moyo ndio utasema nini kiko ndani yako.
That's what happened to this man's situations.
Na hii ndio kilichomtokea yule mtu katika Yesu.
Once a man speaketh, you see what is inside the heart.
Mtu anapoongea ndipo unapojua nini kiko ndani yake.
Now, you say this, we say this way. If you meet President today, Mama Samia,
Tunaongea hivi kama jinsi ukikutana na uwepo wa Rais Samia na akaja akakuuliza
and come and ask you, what do you want me to do for you?
kwamba unahitaji nikufanyie nini, mimi ni rais wa Tanzania, Sema nini kwa?
I'm the president of Tanzania. What will you say? Now, instead of saying what you want, you start telling, my mother died some years ago, my father, my sister, I'm born again, people hate me.
Badala ya kusema kile unahitaji, unaanza kusema hadithi ya familia yako imekuwaje.
What is story that? Your word should be few before the Lord.
Maneno yako yanatakiwa kuwa machache mbele ya Bwana.
Yes, no.
Yes, no, unataka ndio au hapana?
What do you want?
Unahitaji nini?
And to answer that question, you need to be thoughtful.
Na kujibu hilo swali, unahitaji kuwa na ufikiri.
You need to think deep.
Unahitaji kufikiria kwa
You need to answer like what Peter answered to Jesus.
unahitaji kujibu kama vile alivyojibu Petro kwa Yesu.
But one time Peter was talking to Jesus
Kuna muda Petro aliongea na Yesu na wanafunzi wa Yesu wengine, na Yesu akamuuliza, people wanasema wananiuliza mimi ni nani?
with the other disciples. And Jesus asked him, what people say I am? So everyone described Jesus the way he wants.
Yesu akasema kwamba, Peter akasema,
But Peter said, you are Christ, Son of God.
wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
So it means you need to ask for wisdom from within.
Unahitaji kuomba hekima ya kutoka ndani.
That's the reason I taught you the other week
Na hii ndio sababu wiki iliyopita nimekufundisha,
that make sure life is led by the Holy Spirit.
hakikisha maisha yako yanaongozwa na Roho Mtakatifu.
And I told you, being led by Holy Spirit is not about kaka, kaka, koko, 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 koko.
Na nikakwambia kuongozwa na Roho Mtakatifu haimaanishi kuzungumza kwa neno la lugha, sio wala kuongea kwa kunena kwa lugha.
It's not about talking in tongue. The main question is how many minutes, how many hours you spend on scriptures?
Ni muda gani unatumia kusoma neno?
How many hours you spend on your knees?
Ni muda gani unatumia kwenye maombi?
And how many hours you restrain yourself from speaking?
Na muda gani unatumia kuongea?
I said these three things determine whether a person is spiritual or is not spiritual.
Na hivi vitu vinakuwa vinaonyesha mtu ni wa kiroho au sio.
Because the Bible said already, I know the plans I have for you.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, ninajua mawazo ninayowazia ninyi.
So God knows already.
Mungu anajua
Now, how do you align your plans and plans of God?
unawezaje kupangilia mipango yako na mipango ya Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako.
In your heart. In your heart. In your heart. It's the main reason I congratulate you for taking up time to come to here, to come to the house of God tonight.
Na hiyo ndio sababu kubwa ninakupongeza kwa kuchukua muda kuja mahali hapa kumtukuza Mungu, kwa sababu katika tunapozungumza neno la Mungu na Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, kama jinsi tunavyoongea na Roho Mtakatifu anasema kwa ajili yetu, na hiyo ndio muhimu.
Because as we share the message of God, the Holy Spirit manifests himself in our midst and he speaketh forth of what is supposed to be done on you. And that's very important. Now let's continue to discuss this man.
Na acha tuendelee kumzungumzia huyu mtu.
Then Jesus tried to look on that man.
Yes, Yesu akamwangalia yule mtu,
He didn't care about what he was talking about.
wala hakujali yule anaongea nini.
Instead of going to the history,
Badala ya kwenda kwenye historia, Yesu
Jesus said, raise up.
akasema simama,
Take your bag.
chukua begi lako na uende.
Walk. Three message. Raise up.
Jumbe tatu: simama, chukua begi lako, nenda.
Take your bag. Walk. Tonight,
Tonight, leo
Jesus knows that you've come here to ask for something.
Yesu anajua umekuja hapa kumuomba.
It might be relationship.
Inaweza ikawa mahusiano,
It might be your family needs.
inawezekana mahitaji ya familia,
It might be your life needs.
maisha yako, mahitaji yako.
But what Jesus is asking you, what do you want me to do?
Lakini Yesu anachokuuliza, unamhitaji afanye nini?
So tonight, as you go to partake the Holy Communion, the Lord will just ask the same question to you.
Jioni ya leo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, Yesu atakuuliza swali lile lile,
And as you partake the Holy Communion, you receive power that will turn around your history in the name of Jesus.
na unapochukua meza ya Bwana utapokea nguvu ambayo itabadilisha historia yako katika jina la Yesu.
So the Lord is saying, raise, take your burden, take your luggage, and walk.
Yesu anasema, raise, simama, chukua mizigo yako na uende.
So what is happening?
Na kinachotokea,
He never knew who Jesus was.
wala hukujua Yesu,
I don't know why he was in Jerusalem,
na sijui kwa nini alikuwa Yerusalemu,
but he never heard about Jesus.
wala hakusikia kuhusu Yesu.
Because later, after being healed and carry his luggage,
Baada ya kuponywa, alipobeba godoro lake,
he met the Pharisees.
alipoonana na Mafarisayo, walipomuuliza kwa nini umebeba godoro
And they asked him, why do you carry the luggage? Why this is a Sabbath day?
wakati hii ni siku ya Sabato?
He said, he who has healed me
Anasema yeye aliyeniponya ameniambia beba godoro lako uende,
has told me, take your luggage and walk. They said, who that has healed you?
na huyo ndio aliyeniponya.
And he said, he had no answer because he don't know.
Akasema hana jibu ni nani aliyeniponya, kwa sababu hamjui.
He never knew who healed him. Now, what is the lesson there?
Nini tunajifunza hapo, kaka na dada?
Brothers and sisters, God will perform a lot of miracles to your life.
Baba, Mungu atafanya miujiza kwako.
God will raise your standard.
Mungu atakuinua.
Be careful of the people who are not saved.
Kuwa makini na watu ambao, kwa sababu gani?
Why? They are very happy when they see you falling down.
Wanakuwa na amani unapokuwa unaanguka.
They are very happy when you go to ask them for help.
Wanakuwa na amani unapoomba msaada.
But the day you become stable,
Wanachukia unapokuwa umesimama.
the day you be able to meet your own needs,
Pale ambapo unaweza kupata mahitaji yako.
in their face they may laugh.
Katika sura zao wanacheka.
In their face they say congratulations.
Wanaweza kukupongeza kaka, lakini ndani ya mioyo yao wanatamani wako.
But in their heart, they would wish to kill you. That's why when God gives you success in anything in this life,
Ndio maana Mungu akikupa mafanikio kwenye haya maisha,
it's not for you to portray before the people of this world.
haitakiwi utangaze kwa watu.
But what God wants from you, He wants you to come to the church and give testimony.
Mungu anachotaka kwako, anataka uje kanisani na utoe ushuhuda.
God wants testimony.
Mungu anataka ushuhuda.
God likes to hear what He has done to your life.
Mungu anataka kusikia nini amekufanyia.
That's a reason He healed this man who was crippled.
Na ndio maana aliyemponya huyu mlemavu,
Despite the fact that he never knew even who is God.
kwa sababu hata pamoja na kwamba hajui nani Yesu, lakini Mungu alikuwa anataka ushuhuda.
But he wanted the testimony. God wants people to hear that God has done this to my life.
Mungu anataka kusikia kwamba amefanya jambo kwenye maisha yako.
But that testimony is not for the people of this world.
Na ndio maana people walikuwa hawataki kusikia vile.
That testimony which God wants to give to you
Mungu ushuhuda anaotaka kukupa wewe
is not for the people of this world.
sio kwa ajili ya watu katika ulimwengu.
He wants you to use it to testify before people of God.
Anataka utumie ushuhuda huo kushuhudia mbele za watu wake.
In the book of Psalm chapter 20,
Katika kitabu cha Zaburi,
the Bible said that in the great congregation of your people, I will tell the congregation about of your great doings.
Mungu anasema katika kundi kubwa la watu, nitasema na kutangaza ukuu wako.
Always when God gives you a test,
Kama jinsi Mungu atakavyokusaidia,
He wants to create a testimony out of the test.
anataka utengeneze ushuhuda ndani yako.
The aim is not just to give you a test.
Lengo sio tu kutoa ushuhuda katika jambo lolote unalopitia.
So whatsoever you're going through, it's not just because you want God to go, you want God wants you to go through.
Sio kwa sababu Mungu anataka upitie hilo jambo.
But God wants out of that test
Mungu anataka katika hilo jaribu aweze kutukuzwa,
to be glorified. Everyone should know that God has done greater things.
ili Mungu aweze kujua anafanya mambo makubwa.
We always caution Christians, once God has blessed you, it's not a moment to go to Facebook.
Na mna mwingi tunauliza Wakristo, Mungu akikubariki, sio ni muda wa kwenda Facebook,
It's not a moment to go to the, we call it Instagram, and showcase your success.
sio muda wa kwenda Instagram na kuonyesha mafanikio yako.
Brother and sister, they will congratulate you, but next minute they will find a way to destroy you.
Kaka na dada watakupongeza, lakini dakika zifuatazo watatafuta namna ya kukuangusha.
This man was crippled for 38 years.
Huyu mtu alikuwa mlemavu kwa miaka 30.
They were seeing him suffering and having trouble and problem in that pool.
Walikuwa wanamuona anateseka na walikuwa wanaona wala hawakujali kuhusu ulemavu wake.
But nobody cares about his sickness. But the day he got healed,
Na ile siku alipopona,
instead of asking him, how will you get healed? Congratulations.
badala ya kumuuliza umeponaje, hongera,
They are saying you're offending the Sabbath.
unaiangusha Sabato.
That's how the people of this world will look unto you.
Na ndipo people walivyo, watu walivyo duniani.
There are people always in life.
Na kuna watu katika maisha
They will be very happy when you go to them every time seeking for help.
watakuwa na furaha sana unapoenda kuomba msaada.
But the day you become independent, the day you're able to meet your own needs by the grace,
Na siku umekuwa huru, na siku ambapo umeweza kuwa na mahitaji yako kwa neema, wataanza kukuchukia, wataanza kuwa na kinyume na wewe.
they will start hating you. They will start being against you. That's why the Bible says, you are like sheep among the wolves.
Na ndio maana Biblia inasema wewe ni kondoo katika mbwa mwitu.
Be careful.
Kuwa makini,
Be as wise as a snake, but be as cool as a dove.
kuwa na hekima kama nyoka, kuwa mtulivu kama na
You need to live like a spy, because this is not your kingdom.
kwa sababu huu sio ufalme wako,
And be wise on the way you walk around.
na kuwa makini katika jinsi unavyotembea,
And then you'll be seeing testimony after testimony.
na endelea kuona ushuhuda
You'll be seeing God making a way for you after another way.
na utaendelea kumuona Mungu akifanya njia kwa ajili yako.
Let me be careful. Let me be clear with you.
Na acha hebu niwe wazi katika hili.
When God spoke to Abraham, it took 25 years to get Isaac.
Mungu alipoongea na Abraham, ilichukua miaka 25 kwa ajili ya kupata Isaka.
When God spoke to David, it took 15 years for David to be the king.
Alipozungumza na David, ilichukua miaka 15.
When God spoke to Joseph, it took 13 years until Joseph became a king.
Mungu alipozungumza na Yusufu, ilichukua miaka 13 mpaka Yusufu akawa tena.
Let me tell you,
Acha nikwambie, yaani utukufu wako mkubwa
the bigger your miracle, the more time it might take for you to realize the truth.
na muda mwingi utatumika mahali hapo.
Now, don't worry about the problem and trouble that comes to you.
Wala usijali kuhusu matatizo yanayokuja kwako.
Don't worry, God is in control.
Mungu yupo anakuongoza katika muda maalum.
In His perfect time, if you don't lose hope, He will make a way through.
Kama hatutapoteza tumaini, atakutengenezea njia.
There is nothing you can pray to God in this life
Hakuna kitu ambacho Mungu atashindwa kutendea ambacho ni kizuri, ambacho Mungu hawezi kufanya kwako.
which is good that God cannot provide to you before you die. Because according to the Bible, the Lord will give you the desires of your heart.
Kama Biblia inavyosema, Mungu atakupa matamanio ya moyo wako, sio matamanio mabaya.
Not the evil desire. But the Bible makes it very clear. Any good thing, any good thing, anything of good report, anything worthy of praise, according to the book of Romans chapter 12 verse 2.
Mungu akaweka wazi kitu chochote kizuri, kitu chochote kizuri, kitu chochote chenye jambo zuri, kitu chochote chenye sifa. Katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 2 ambacho kinasema wazi,
Very clearly, think you of those things. So it's not sin to receive good things.
Mungu anasema sio kama vitu vizuri utapata.
It's a reason David said, Lord, I want to see your goodness in the land of the living, not the land of the dead.
Na ndio maana Daudi akasema, Bwana, nataka nione uzuri wako katika eneo la walio hai.
So brothers and sisters, make sure that your heart is filled with the word of God.
Kwa dada na kaka, hakikisha moyo wako inakuwa na neno la Mungu.
Make sure that you go to prayer with confidence, knowing that God you're praying to will answer to whatsoever prayer you make to him.
Nenda kwenye maombi kwa ujasiri. Jua Mungu anakusikia na atakujibu maombi yako.
He will never leave you alone.
Hatoacha yako peke yako, atakutia moyo.
He will encourage you. So to conclude my subject,
Na kwa kumalizia somo langu,
one thing which Jesus cautioned this man,
kitu kimoja ambacho Mungu alimwambia huyu mtu, Mungu anasema miujiza inatokea kwako,
he said, a miracle has happened to you. Sin no more.
usitende dhambi,
Sin no more.
usitende dhambi.
And he give the reason.
Na hii ndiyo sababu, kama utatenda dhambi,
If you sin, a bad thing more than this will come to your life.
kitu kibaya zaidi ya hiki kitakuja kwenye maisha yako.
Now, unfortunately, the Bible never concluded, never continued.
Na bahati mbaya Biblia haikusema, ikamuona, tumeona
But we see this man went back to sin again.
huyu mtu akienda kwenye dhambi.
I can assure you, many miracles you can see in the conference.
Na kuhakikishia miujiza yote unayoona katika mikutano,
Many miracles you can see praying to God here to make the people.
unayoiona kwenye madhabahu tunapowaombea watu, kama wataenda kutenda dhambi,
If they go back to sin, the miracle becomes plastic.
miujiza ile inakuwa ime.
That's the reason when God has done something great in your life, it means you're closer to God.
Kama Mungu amefanya kitu kikubwa kwako, kwa maana hiyo uko karibu na Mungu.
Restrain yourself from sinning, because sin will cause more problem to you than any other thing else.
Hakikisha unaacha dhambi, kwa sababu dhambi itakusababishia matatizo makubwa sana na vitu vingine vyote.
Now, as we conclude tonight, we are talking about as a man thinketh in his heart, so is he.
Na tunapomalizia somo hili, tunaongelea kwamba mtu anapofikiria ndivyo alivyo, na ndivyo alivyo.
And tonight, we have seen the heart of that man.
Na jioni ya leo na tumeona moyo wa yule mtu.
I don't want the same kind of heart to be in you.
Sihitaji moyo ule ukawe kwako.
I want your heart to be pure.
Nataka moyo wako uwe ule wa kweli.
Once God asks you, what do you want me to do for you?
Wewe ukimuuliza Mungu nini akufanyie,
Once God asks you, what do you want me to do for you?
Mungu akikuuliza unataka akufanyie nini, na leo ndio anachokuuliza leo.
And that's what he's asking you tonight. So many things we can learn from this lesson.
Na vitu vingi tunajifunza hapa.
Number one, spiritual battle starts with the word of God.
Kitu cha kwanza, vita ya kiroho inaanzia kwenye neno la Mungu.
Spiritual battle does not start with prayer.
Yaani vita ya kiroho haianzii kwenye maombi.
If you've got something you want God to do for your life,
Kama kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako,
make sure that you've done your homework
hakikisha umefanya sehemu yako.
by reading as much scriptures about what you want from God.
Hakikisha umesoma neno la Mungu vizuri katika kile unachohitaji kwa Mungu.
Negotiate with God in context of your scriptural and spiritual knowledge.
Hakikisha unakubaliana na Mungu kulingana na neno lake.
It's not about how much word you speak before God.
Haimaanishi maneno unayoongea mangapi.
It means how much you engage God according to the scriptures.
Inahusisha jinsi gani unamhusisha Mungu katika mambo yako, na hicho ndicho muhimu.
And that's what the most important in this life. Number two, never, and I say never, and I say never again, give up.
Kitu cha pili, usifanye, usijaribu, wala usifanye tena
Never give up.
kukata tamaa.
Trust God.
Usikate tamaa, mwamini Mungu.
Know that God will do it.
Amini Mungu atafanya.
When will he do it?
Lini atafanya wala haikuhusu.
Is none of your business. But once you are a father in the family, my children will be coming for holiday next month.
Kama ni baba katika familia na watoto watakuwa wanakuja,
What they know is in January they go to school.
na mwezi wa kwanza watakuwa wanaenda shuleni,
They don't know whether I've got money or I don't have money.
wala sijui nitakuwa nina hela au sina, lakini wanaamini moyoni mwao kwamba baba yetu atatulipia ada, haijalishi ni hali gani.
They have got confidence in their heart that our Father will never let us down, no matter the situation. So even to you, never give up.
Hata kwako usikate tamaa kwa chochote unachokiomba.
Whatsoever you are praying for, never stop your knees on your down, putting your knees down.
Usiache kuomba mbele za Mungu,
And
na Mungu ataangalia moyo wako na atafanya vile kwa ajili ya kile, kwa sababu una ujasiri ndani yake.
God will look in your heart and will be for sure that you are really trusting and have confidence on Him. God is able to do whatsoever is not possible.
Mungu anaweza kufanya katika chochote ambacho sio kinawezekana.
Number two, the Bible says, once a man is in Christ Jesus,
Jambo la pili, Biblia inasema mtu akimpokea Yesu,
The old things have gone away.
Vitu vya zamani vimepita.
Please, my brother and sister, forget the past history.
Kaka na dada, achana na stori ya zamani,
You have gone through the word. Leave it alone. Don't start telling the story of how you went through the discourse.
achana na habari ya mambo yaliyopita
How you used to run with girls or boys.
au historia ya dhambi ya zamani, wala haina faida leo.
They are useless today. Remove those memory. The Bible says we need to renew our mind.
Achana na hiyo kumbukumbu.
And the mind, when he say mind, and when he say the mind is the heart.
Mungu anasema tutengeneze nafsi zetu upya. Mungu aliposema nafsi ni moyo,
And how to renew your heart is for you to be filled with the word of God.
na Mungu alisema moyo wako ili jazwe neno la Mungu.
There is nothing more than that for you to do.
Sasa neno la Mungu nataka ufanye.
Number 3,
Namba 3. Namba 3.
make sure that you don't have any negative thoughts in your heart.
Hakikisha hauna mawazo hasi na
Never allow it. The thoughts of discouragement, the thought of sin.
wala usiruhusu kujikatisha tamaa, mawazo ya dhambi.
There's this saying which they say in African way, that you may allow the bird to come on your head,
Kuna maneno wanayosema katika Kiafrika, unaweza ukaruhusu ndege akaja kichwani kwako,
but whether the bird will create a nest in your head or not is up to you.
unaweza ukaruhusu ndege akaja kichwani kwako, lakini ili atengeneze kiota au asitengeneze ni maamuzi yako.
So evil thoughts will come to your mind every time now and then.
Na hata hivyo shetani ataendelea kuja katika fahamu zako,
But you have got power to decide whether you accept that idea or not.
lakini una mamlaka kuamua kwamba ukubali au ukatae.
That's why the book of 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5.
Na ndio maana katika Wakorinto wa kwanza,
2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5.
Wakorinto wa pili sura ya,
Put it very clear that despite the way we walk in this world,
pamoja na kwamba alitembea katika ulimwengu,
but our spiritual battle
kwamba vita
is not of the flesh, it's not physical.
yetu sio vita ya,
But our spiritual battle
ila vita yetu ya kiroho
is putting down the stronghold of thoughts.
ni kupambana juu ya nguvu za giza na mapepo.
So our battle is really related to thoughts.
Kwa vita yetu inaendana wala inaenda kwenye mawazo yetu,
Why? Because what you see as physical,
kwa sababu tunachokiona katika mwili inatoka katika mawazo.
it came from thought. When God says, let there be,
Na Mungu aliposema kwamba acha iwe, na kila kitu
everything changed. So if there is something to protect yourself, according to the book of Proverbs chapter 4 verse 23,
kama kuna kitu cha kutunza, kulingana na kitabu cha Mithali 4:23,
protect your heart.
linda sana moyo wako,
Protect where the thinking is coming from. And I told you last week, when the Bible says the heart, does not mean this heart which is pumping blood.
linda sana mawazo yako yanapotokea. Biblia iliposema moyo, haikusema moyo wa nyama, ilisema sehemu ambayo moyo wako unafikiria, sehemu ambayo unafanya maamuzi kuhusu maisha yako.
No, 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 no. It means where your thinking is. Where you make decisions about your life. Be careful. Protect it by all means.
Kuwa makini, ulinde moyo wako kwa namna zote, na njia ya uhakika,
And the surest word, the surest way, let it be filled with the word of God.
acha moyo wako ujazwe neno la Mungu.
Number 5,
Namba 5,
never give up in your heart. Never give up in your heart.
usikate tamaa katika moyo wako.
You know, I met people say, let's pray. Oh, let's pray. Father, in Jesus' name, in Jesus' name, I receive the healing. Then you come to visit next time. Ah, that disease has got even back in my hand.
Anakuja mtu anasema tuombe tuombe, kesho anakuja anasema ugonjwa umeenda hadi kwenye na unajiuliza, nilipokuwa naomba
And you ask yourself, when I was praying, was I praying with this man?
nilikuwa naomba na huyu mtu kweli,
Or it was just sleep?
au ilikuwa tu ni
So in the heart, he is already thinking that he won't be healed.
katika moyo wake anasema kwamba sitapona,
But to show you that he's with you, a lot of pretense.
kwamba kukuonyesha yuko na katika mambo mengi ya kujifanyisha,
But the reality is not with you in his heart.
katika uhalisia hayuko na wewe katika maombi.
So please make sure that your heart is strong.
Ili wewe hakikisha unakuwa moyo wako uko sure na ukweli.
The Bible says the most important thing in this life
Biblia inasema kitu cha muhimu katika maisha ni imani,
is faith. And faith comes only by hearing the word of God.
na imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu,
That's why
na ndio maana umekuja jioni ya leo kusikia neno la Mungu,
you have come tonight. You have heard the word of God. And I know there is a master of this word.
na yupo Baba wa hili neno ambaye ni Roho Mtakatifu,
It's called the Holy Spirit. And will be talking to your heart.
ambaye atakuwa anaongea na moyo wako.
So tonight, I would like you to take the step of faith.
Kwa hiyo jioni ya leo nitatamani uchukue hatua ya kiimani,
You need to be sure
uwe na Hakika
that is a night of miracles, is a night of turnaround.
huu ni wakati wa miujiza. Huu ni wakati wa mgeuko.
If there is a day in your history
Kama kuna siku katika historia kwamba unataka kuandika upya historia yako, natamani hii siku iwe ndiyo siku
that you want to rewrite your history, I would like this to be the day in your life in Jesus' name. I would like this to be the day in your life.
Natamani hiyo siku iwe ndio leo.
But brothers and sisters, and I say this with pain in my heart,
Lakini dada na kaka, nasema hii kwa maumivu moyoni mwangu, baada ya Mungu kufanya muujiza katika maisha yako,
after God has done a miracle in your life, please don't stay with your miracle.
usikae na muujiza wako.
Make sure that you testify the goodness of the Lord to his saints, so that God might be more glorified.
Hakikisha unamshuhudia Mungu ukuu wake katika madhabahu yake, na ndipo Mungu atakapokuwa amerudishiwa utukufu mwingi.
Most of people, when they don't give glory to God,
Watu wengi ambapo hawarudishi utukufu kwa Mungu,
remember the story of the 10 lepers.
kumbuka wale wana 10 wa ukoma.
Jesus said, where are the 9 others?
Yesu alisema, wako wapi wale 9 niliowaponya?
Tonight, I don't want to be among the 9.
Jioni ya leo sitamani uwe mmoja wa wale 9.
I want you to be the one who came back to Jesus
Nataka uwe yule mmoja aliyerudi kwa Bwana na kusema asante Yesu, asante kwa muujiza, asante kwa mgeuko wa historia.
and say, thank you, Lord. Thank you for the miracle. Thank you for the turnaround story. I give you glory.
Ninarudisha utukufu kwako, ninakuabudu Baba, una thamani.
I worship you. You are worthy, Lord. The last thing, once God has done a miracle to you, most of you, I believe,
Kitu cha mwisho, Mungu akifanya muujiza kwako, wengi wenu ninaamini katika miaka 3 ijayo maisha yako hayatakuwa vile vile.
in next 3 years, your life will never be the same. Many things have happened to your life.
Vitu vingi vinatokea kwenye maisha yako.
The book of 3 John chapter 1 verse 2
Kitabu cha tatu, waraka wa 3 wa Yohana, kwamba ndugu yangu, ninatamani ukafanikiwe katika mambo yote na katika afya njema kama jinsi roho yako ifanikiwe.
say, brethren, I wish that you may prosper in all things and be of good health as your spirit prospers. So I know for sure God will do greater things in your life.
Ninajua kwa uhakika Mungu atafanya vitu vikubwa kwenye maisha yako, katika maisha ya kiuchumi, katika maisha ya kiafya, katika maisha ya kiroho.
In terms of your economic life, in terms of your health, but also spiritual growth. Please, please, never go back to Pharaoh.
Na tafadhali tafadhali, usirudi nyuma katika maisha ya zamani.
Never go back to the evil ways.
Usirudi nyuma katika maisha ya zamani.
The more God gives you grace and open your doors, the more you should commit yourself to serve God.
Kama jinsi Mungu anavyozidi kukupa neema, ndio jinsi unavyotakiwa ujisogee karibu na yeye, ndio jinsi unavyotakiwa ongeze muda na Mungu.
The more you should get time to come and worship Him. And before you know it, more grace will be abounding.
Na kabla hujajua, neema nyingi itakuwa juu yako na maisha yako yatakuwa ni mazuri kuyaishi, na safari yako itakuwa nzuri sana.
And your life will be worth of living. And your journey will be well done. Brethren, as we finish tonight,
Ndugu zangu, na tunapomaliza jioni ya leo,
Christ Jesus is still here.
Yesu Kristo yuko hapa.
The only way we can see the manifested Christ in physical way
Katika njia yoyote tunaweza tukamuona Yesu katika mwili ni kupitia meza ya Bwana.
is through the Holy Communion. Leave alone the religious requirements,
Achana na mahitaji ya kizee.
but go to the simplicity of the Holy Communion.
Katika urahisi na ukubwa wa meza ya Bwana kuna vitu vingi watu wameviweka katika meza ya Bwana
There are so many barriers people have put on the Holy Communion so that you may not enjoy the real fellowship with Christ Jesus.
kwamba usipate ushirika na Yesu Kristo.
But in the Bible, it's simple.
Katika Biblia ni rahisi.
Leave alone the religious setting and institutionalization.
Achana na uzeebu na Ukristo.
The Holy Communion represents two things.
Yaani meza ya Bwana inawakilisha vitu viwili.
The personal presence of Jesus Christ.
Yaani uwepo wa Mungu Yesu Kristo.
The body represents, the bread represents is meat, is flesh.
Mkate unamaanisha mwili wake.
But we know that the wine, which is not fermented,
Na tunajua wine inawakilisha ambayo hiyo haiko fermented,
it represents his blood.
ambayo haina alcohol, inawakilisha damu ya Yesu.
The flesh represents the healing power of God.
Na mwili unawakilisha uponyaji wa Yesu Kristo.
That's why it's very disappointing when a Christian becomes sick.
Na ndio maana ninaumiza kwamba Mkristo anakuwa mgonjwa.
Jesus finished it all.
Mungu Yesu alimaliza yote.
Now, if you make up mind in your heart
Na kama utatengeneza moyo wako na unasema kwamba sitakuwa mgonjwa, hautakuwa mgonjwa.
and decide to say, I can be sick, you'll be sick. But I stand before God
Na ninasimama mbele za Mungu,
and declare that I will never be sick. So I wish that spirit also to go in you.
ninasimama na kusema sitakuwa mgonjwa. Ninatamani hii roho iwe kwako,
That since Jesus was beaten the cross, his body get the kind of stripes that you cannot explain.
kwamba Yesu kwa sababu alipigwa msalabani na mwili wake ukapigwa na kuchanwa na mijeledi, sitakuwa mgonjwa.
We cannot be sick. As we share the Holy Communion, any sickness in your body is terminated in the name of Jesus.
Na tunapokuwa tunashiriki meza ya Bwana, ugonjwa wote ndani ya mwili wako unakwenda kuisha katika jina la Yesu.
The second thing that comes into your life,
Na unakuja kuwa kiumbe kipya.
Is when we drink the blood,
Na utapokunywa damu ya Yesu Kristo, na tunaamini
we believe we are confirming to the spiritual realm
tunajiungamanisha na ulimwengu wa kiroho kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, kwamba ufalme wa giza
that we are children of God, that we are sons and daughters of the King. So the darkness kingdom, with all its representative, has nothing to do with us.
na Roho Mtakatifu akiwa mwakilishi hauwezi kufanya chochote kwetu.
Be it witchcraft, be it men who are controlled by evil spirits, whatsoever, whatsoever, we have got a new covenant through the blood of Christ Jesus.
Haijalishi ni uganga, iwe uchawi, chochote kile katika ulimwengu tumepata agano jipya kupitia damu ya Yesu.
But the good thing, our sins, once we confess, they are forgiven forever.
Na kitu kizuri, na dhambi zetu na tukitubu
God never remembers, never remember it.
tumesamehewa milele, wala Mungu hakumbuki.
Let's stand up. Let's be on our feet.
Naomba tusimame.
Damu ya Yesu inanena mema. Oh,
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema.
Damu ya Yesu
Ah,
inanena mema.
oh, inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu, damu inatutakasa.
Inanena mema. Inatutakasa.
Inatutakasa.
Inatutakasa.